لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى ابن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Walilaaniwa waliokufuru miongoni mwa wana wa Israeli kwa ulimi wa Daudi na wa Isa mwana wa Mariamu. Hayo ni kwa sababu waliasi na wakawa wanapindukia mipaka.
كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون.
Walikuwa hawakatazani maovu waliokuwa wakiyafanya. Hakika ni maovu yaliyoje mambo waliokuwa wakiyafanya.
ترى كثيرا منهم يتولون الذين كفروا لبئس ما قدمت لهم أنفسهم أن سخط الله عليهم وفي العذاب هم خالدون.
Utawaona wengi wao wanafanya urafiki na waliokufuru. Hakika ni maovu yaliyotangulizwa na nafsi zao, hata Mwenyezi Mungu amewakasirikia nao watadumu katika adhabu.
ولو كانوا يؤمنون بالله والنبي وما أنزل إليه ما اتخذوهم أولياء ولكن كثيرا منهم فاسقون.
Na lau wangelikuwa wanamwamini Mwenyezi Mungu na huyu nabii na yaliyoteremshwa kwake, wasingeliwafanya hao marafiki, lakini wengi katika wao ni wapotofu.
لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون.
Hakika utawakuta walioshadidi kuliko watu wote katika uadui kwa walioamini ni Mayahudi na washirikina. Na utawakuta walio karibu mno kwa mapenzi ni wale wanaosema sisi ni manasara. Hayo ni kwa sababu wapo miongoni mwao makasisi na wamonaki, na kwa sababu wao hawafanyi kiburi.
وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين.
Na wanaposikia yaliyoteremshwa kwa mtume utaona macho yao yanachururika machozi kwa sababu ya haki walioitambua. Wanasema, Mola wetu mlezi, tumeamini, basi tuandike pamoja na wanaoshuhudia.
وما لنا لا نؤمن بالله وما جاءنا من الحق ونطمع أن يدخلنا ربنا مع القوم الصالحين.
Na kwa nini tusimuamini Mwenyezi Mungu na haki iliyotujia, na hali tunatumai Mola wetu mlezi atuingize pamoja na watu wema?
فأثابهم الله بما قالوا جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء المحسنين.
Basi Mwenyezi Mungu atawalipa kwa yale walioyasema, bustani zipitazo mito kati yake, humo watadumu, na haya ndiyo malipo ya wafanyao wema.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم.
Na wale waliokufuru na wakazikanusha ishara zetu, hao ndio watu wa motoni.
الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
Mwenyezi Mungu amewatenga mbali na rehema yake wale makafiri miongoni mwa wana wa Israeli, na haya yameteremka katika Zaburi juu ya nabii wake Daud na katika Injili juu ya nabii wake Isa mwana wa Mariamu. Na hayo ni kwa sababu ya uasi wao kutokana na utiifu wa Mwenyezi Mungu na kutazama kwao katika udhalimu na ufisadi. Katika Zaburi Daudi anawaapiza Mayahudi, wewe Mungu uwapatilize na waanguke kwa mashauri yao, uwatoe nje kwa ajili ya wingi wa makosa yao, kwa maana wamekuasi wewe. Zaburi 5:10 katika Injili Yesu anawalaani, enyi nyoka, wana wa majoka, mtaikimbiaje hukumu ya Jahannam? Mathayo 23:33. Mtindo wao ulikuwa kutuambizana, hapana amkatazaye mwenziwe kufanya uovu. Kufanya kwa uovu na kuacha kukatazana ni katika vitendo vinavyochusha mno. Utawaona wengi miongoni mwa wana wa Israeli hufanya urafiki na washirikina, mapagani, na wanawafanya hao ndio wenzi wao wakishirikiana katika kupiga vita Uislamu. Kitendo hichi kiovu wanajirimbikizia wenyewe nafsi zao, waje kupata malipo yake kwa kupata ghadhabu za Mwenyezi Mungu na wapate kudumu milele katika adhabu ya Jahannam. Hayo yalikuwa zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam na mpaka hii leo. Mayahudi wanatafuta kila rafiki ambaye atauvunja Uislamu. Ilhali yafaa wawaone Waislamu ndio wa karibu mno nao, kwa kuwa wanaamini Mungu mmoja na wanaamini manabii wao wote. Na lau kuwa itikadi yao ni sawa kama inavyofaa iwe kwa kumwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Qurani aliyoteremshiwa, basi wasingeliwafanya makafiri kuwa ni wenzao kuwapinga waumini. Lakini wengi miongoni mwa wana wa Israeli ni maasi, wameacha dini. Ewe nabii, tunakuhakikishia ya kwamba utaona hapana watu wanaokuchukia na kukubughudhi wewe na wanaokuamini kama Mayahudi, na hawa wanaomshirikisha Mwenyezi Mungu katika ibada. Na utawakuta walio karibu mno nawe kwa mapenzi ni wafuasi wa Isa, waliojiita wenyewe manasara, kwa sababu wamo miongoni mwao makasisi wanaoijua dini yao na marahibu, yani mamonaki, watawa, wanaomcha Mola mlezi, na kuwa wao hawana kiburi cha kuwazuia wasisikie haki. Na haya yanaonekana kuwa Waislamu wengi duniani asili yao walikuwa manasara, Wakristo. Wao wakishapata fursa ya kufahamu Uislamu hufuata, lakini ni wachache miongoni mwa Mayahudi waliosilimu. Kinachowazuia ni kiburi, lakini waliosilimu basi wamekuwa Waislamu wakubwa. Na pia miongoni mwa manasara wakisikia Qurani aliyoteremshiwa mtume huathirika nayo, macho huwatiririka machozi kwa kuwa wanajua kuwa wanayoyasikia ni kweli tupu.
Basi nyoyo zao humili kwayo na ndimi zao huomba dua kumwomba Mwenyezi Mungu kwa kusema, Mola wetu mlezi, tumekuamini wewe na mitume wako na haki uliowateremshia. Basi ipokee imani yetu na utufanye miongoni mwa umma wa Muhammad uliowafanya mashahidi na hoja kwa watu wote siku ya kiyama. Na nini cha kutuzuia tusimsadiki Mwenyezi Mungu peke yake na haki iliyoteremka kwa Muhammad? Na hali sisi tunamtaraji Mwenyezi Mungu atuingize peponi pamoja na watu wenye imani njema na vitendo vyema. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amewaandikia malipo kwa vile kuungama kwao. Nayo ni bustani yenye kupita mito chini ya miti yake na majumba ya fahari ya kukaa humo daima pamoja na watu ambao ni njema itikadi zao na vitendo vyao. Na waliompinga Mwenyezi Mungu na mitume wake na wakazikanya dalili alizoteremshia kuwa ni uongofu wa kufikia haki, ni wao peke yao wanaostahiki adhabu kali katika jahannam.